Unaombaje sasa? Unaanza kusema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya Yesu. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kuomba msamaha. Unajitakasa alafu unaomba msamaha, unajitakasa alafu unaomba msamaha, alafu unasemaje? Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Unaombaje sasa? Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba hivyo sasa, jitakase, omba msamaha. Alafu sasa jiintroduce kama mwana wa Mungu. Sema mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Navaa mamlaka sasa, navaa mamlaka. Unaombaje sasa? Sema na katika jina la Yesu Kristo najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa. Naomba msamaha kwa ajili yangu, naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Navaa mamlaka sasa, navaa mamlaka, nakamata anga kwa damu ya mwanakondoo, nakamata nchi kwa damu ya mwanakondoo, nakamata bahari kwa damu ya mwanakondoo. Kuna wachawi wanaroga kwenye nchi, kuna wachawi wanaroga kwenye anga na kuna wachawi wanaroga kwenye bahari. Ikamate sasa, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, ili aje atawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vilivyomo kwenye nchi. Ile ndo mamlaka yetu sasa. Kama umefikia hapo, sema nimefika. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, na ikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari katika jina la Yesu Kristo, na ikamata anga, na ikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Alafu unaanza kupasua sasa, unaanza kuvunja vunja, unaanza kuharibu kila madhabahu ambayo imejengwa kwa jina lako. Unavunja, unapasua, unateketeza kwa damu ya mwanakondoo, unavunja madhabahu yote, pasua madhabahu, vunja madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Naona Liza amefika, anza kuvunja madhabahu. Sema madhabahu niliyojengewa mimi kwenye bahari, madhabahu iliyojengewa kwenye anga, madhabahu kwenye nchi, naivunja kwa damu ya mwanakondoo, naipasua pasua in Jesus name, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya magonjwa, aliyenimiliki na madhabahu yake na mfyeka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja vunja madhabahu, pasua pasua kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Anza kuvunja sasa, anza kuvunja. Amekumiliki, amekujengea madhabahu. Shetani hawezi fanya kazi bila madhabahu. Mungu pia hawezi fanya kazi bila madhabahu. Sisi ndio dhabihu iliyo hai, kumaanisha sisi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa. Hekalu ndani yake lina madhabahu ya Mungu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa, sema nabomoa, nabomoa madhabahu yote aliyenimiliki kwenye ulimwengu wa roho, napasua madhabahu ya ukoo, navunja madhabahu ya ufukara, na pasua kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Imeandikwa kwa jina lake tutafukuza pepo wachafu. Imeandikwa kwa jina lake tutashika mikia ya nyoka, tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Leo katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari na mashimo yake, na ikamata nchi kwa mikono ya chuma. Madhabahu yote yaliyofanyika juu ya watu hawa, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ule ule aliyekuja kumiliki ulimwengu wa roho, na ipasua vipande vipande, na ivunja kwa damu ya mwanakondoo, na isaga saga, maana imeandikwa tumepatiwa kwato za shaba, tutapiga mataifa mengi. Na vunja madhabahu ya ukoo yao, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu ya ushindani na ifyekelea mbali, na ivunja vipande vipande, madhabahu yote yaliyowekwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya mke wangu na familia yake, na ikamata, na isaga saga, na ivunja vunja vipande vipande, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo. Anza kuachilia moto sasa, teketeza madhabahu, vunja hiyo madhabahu, fyeka madhabahu kwa damu ya mwanakondoo, achia moto wa damu ya mwanakondoo. Sema na achia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na vunja madhabahu kwa damu ya Yesu, na pasua pasua vipande vipande, na isaga saga kwa damu ya mwanakondoo. Mungu akachia moto, ikamramba Dathan, ikamramba Abiramu na ikamramba Kora kwa damu ya mwanakondoo. Nawe pia achia moto, achia moto, ng'oa hiyo madhabahu kwa damu ya mwanakondoo, iteketeze vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Leo igeuze ikuwe kama mavumbi chini ya bahari, igeuze ikuwe kama matope kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo.
Vunja, vunja, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, choma kwa damu ya mwanakondoo, vaa mamlaka sasa, haribu madhabahu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa Jehova, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa sisi ni makuhani Jehova, umetuweka juu ya mataifa ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza na kuchoma kwa damu ya mwanakondoo. Na haribu leo madhabahu yote yaliyotengenezwa juu ya toa, na ifyekelea mbali, na isaga saga, na ipasua vipande vipande, na iangamiza madhabahu ya magonjwa, na vaa mamlaka, na ipiga leo, na ivunja vunja madhabahu iliyotolewa kwa ajili yangu, madhabahu iliyotolewa kwa ajili ya toa, madhabahu iliyonasa kwenye ulimwengu wa roho, madhabahu ya ule mmiliki wa kishetani, na mkamata na fyeka madhabahu yake kwa damu ya mwanakondoo, na achilia damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo, haribu kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, teketeza madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, teketeza kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuwakamate wale wakuu, tuwakamate wale wachawi, tuwakamate wale makuhani wa giza, tuwafunge kwa dakika 5. Unawakusanya, unawafunga kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, na wakamata yule mmiliki aliyenimiliki, na mkamata aliyechukua kitovu changu, na mkamata aliyechukua mfuko wa uzazi, na mkamata aliyenitengenezea mafundo, na mkamata, na mfunga, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Yule mshtaki wangu na mkamata na mfunga. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Na wafunga, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga, na wafunga wakala wote wa kuzimu kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga kwa damu. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Wafunge wakuu wa ukoo, wafunge yule mshtaki wako, mfunge kwa damu ya mwanakondoo. Aliyemiliki kitu chako mfunge kwa damu ya mwanakondoo, mfunge. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipo kumfunga. Lazima umfunge, lazima umfunge, lazima umfunge. Unamfungaje sasa? Unamfunga kwenye njia ya rohoni. Ingawaji tunaenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, kwa kuwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Nataka tuwavunje, alafu tuwapasue pasue, tuwaponde ponde, tuwa angamize kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwafunga, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwafunga kwa damu ya Yesu. Wafunge, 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 wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Sema na wafunga wakuu wa ukoo, wakala wa kuzimu walioshika nyota yangu, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga matita matita, na wafunga in Jesus name. Anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwafunga katika jina la Yesu Kristo. Unasema na wafunga katika jina la Yesu Kristo, na wafunga wafalme wa giza, na wafunga aliyemiliki kazi yangu, na kufunga aliyenibia nyota, na kufunga kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Ukiwafunga sasa, unawaponda ponda, unawavunja vunja, unawateketeza. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, mimi ni rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitapiga wafalme, kwa mimi nitapiga magari, kwa mimi nitapiga mataifa kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mchawi uliyenifunga na kuponda ponda, enyi wafalme wa giza, na waponda ponda, na wasaga, na vaa silaha za Bwana za vita, na teta nao, na teta nao, napigana nao, na washambulia, na washambulia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwashambulia, wavunje, wafyeke, wapasue vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, waponde ponde. Maana Biblia inasema umepatiwa kwato za shaba, utapiga mataifa mengi. Biblia inasema pembe zako zimeinuliwa juu kama za nyati, umepakwa mafuta mabichi. Biblia inasema umepatiwa pembe kama za nyati, pembe za chuma na ndivyo maisha yako ilivyo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa, anza kuvunja, anza kuwafyeka, anza kuwapasua pasua, anza kuangamiza, anza kuwateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu, waponde ponde vichwa zao. Biblia inasema utaponda kichwa cha Ibilisi kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ndio mzao wa mwanamke, utamponda kichwa, ponda kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Wachawi wote, waganga, wakuu wa ukoo, na wakamata walioshika watu hawa, na wakamata na wafunga matita matita, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua leo. Aliyeleta magonjwa na mpasua kwa damu ya mwanakondoo, aliyeiba nyota na kufyekelea mbali na kuvunja vipande vipande. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwapondwa kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi, nami nawaponda na waponda kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi. Leo kwa damu ya mwanakondoo amenizunguka kwa ukingo pande zote, na Namkamata, namfunga, namponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Yule mchawi wa ukoo namfyeka, yule mchawi wa ukoo wa familia yangu nampasua vipande vipande, yule mchawi anayesumbua mke wangu na familia yake namkamata, namfyeka, namvunja kwa damu ya mwanakondoo. Nateta naye waganga waganguzi, nateta naye kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Imeandikwa, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Aliyeiba nyota watu hawa na kukamata na kufyekelea mbali na kuponda ponda vipande vipande. Imeandikwa, Yezebeli atawekwa kwenye kitanda cha uchungu na wote walioshiriki nao, nami kwa damu ya mwanakondoo na waweka kwenye vitanda vya uchungu wachawi wote, waganga wote, walio na mwili na usio na mwili, anayemiliki nguo yake, aliyetengeneza mafundo, aliyemroga, aliyemfunga asipate mchumba, aliyemfunga asipate kazi na kukamata. Maana imeandikwa, mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje vunje kazi za Ibilisi, na vunja kazi za Ibilisi na zifyekelea mbali, nikivunja waganga, nikiwapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba kwa mamlaka, unaomba kwa jina la Yesu, unaomba kwa damu ya mwanakondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hadi kufa. Anza kuwafyeka kwa damu ya Yesu, anza kuwavunja. In Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka, haujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, umepokea roho ya kiasi, roho ya ushujaa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu ako ndani yako, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Kwa damu ya mwanakondoo, yule ibilisi wa maisha yako, ponda kazi yake kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka waganga, fyeka wachawi, wakuu wa ukoo, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Usije ukajidanganya, nyanya alikufa na alikuwa mchawi, afanyi kazi. Anafanya kazi kwa sababu roho yake imeshikwa kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoaye wala hakuna aitaye. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kuna watu walikufa kitambo, wamenaswa, wanatumika kukuumiza wewe. Kuna watu wanatumika kukuumiza wewe. Destiny swapping imekuwa real mpaka unashangaa maisha yako yalikuwa vizuri, leo yameharibika. Ponda kazi zake kwa damu ya mwanakondoo. Kamata hao, kamata waganga, kamata wakala wa giza, kamata mapepo, majoka, zikamate, zifunge, ziponde ponde, majeshi ya wafu yakamate, yaponde ponde kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuharibu mikataba, ile mikataba uliyoweka, you scatter them seven ways kwa damu ya mwanakondoo, you scatter them. Amekuja kwa njia moja, leo atakimbia kwa njia saba. Ile njia amekuja nayo kuiba nyota, ndiyo njia atakayerudi kwa damu ya mwanakondoo. Mungu anamwambia Ibrahimu, watu wako wataenda kifungoni kwa muda kwa miaka 400, lakini wakitoka kifungoni watatoka na mali. Kuna uwezekano wewe umefungwa na mmiliki wako ametengeneza mafundo kwa sababu aliiba kitovu, ametengeneza mafundo kwa sababu aliiba nywele, aliiba nguo, ametengeneza mafundo. Leo unatoka kwenye vifungo na utoki wewe tu, unatoka na nyota yako. Hautoki wewe tu, unatoka na watoto wako. Hautoki wewe tu, unatoka na vitu zako kwa damu ya mwanakondoo. Maana mipango ya Bwana si mipango ya kutumiza, ni mipango ya ufalme wa Mungu kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa kuvunja mikataba? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka mikataba yote iliyofanywa ya kuzimu, mikataba ya magonjwa, mikataba ya ufukara, mikataba ya kufa mapema, mikataba ya kuiba nyota, na ifyeka, na vunja kila mikataba ya giza, na pasua kwa damu ya mwanakondoo, na angamiza leo mikataba ya kishirikina, na iponda ponda mikataba ya kuzuia ndoa, na ipasua pesua mikataba ya ufukara, na ifyekelea mbali, na iteketeza, na ivunja vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja mikataba sasa. Ile mikataba ndio laana, ile mikataba ndio magonjwa, ile mikataba ndio kuibiwa nyota, ile mikataba wamesema mikataba, mtu huyu wakaweka covenant pale, mtu huyu hatapata mtoto, mtu huyu hatapata hata kuwa tajiri, mtu huyu tutamfunga. Ndio maana leo hata biashara ufikirii, ndio maana leo ukipata pesa inapotea. Wamekufunga akili kwa sababu kuna mikataba. Vunja ile mikataba, vunja ile mikataba. Silaha za vita zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, ukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejiinua juu ya mawazo ya Mungu. Kumbe kuna mawazo yamejiinua juu ya mawazo ya Mungu, unafaa kuiangusha. Unateka nyara fikra ukizileta chini ya uongozi wa Kristo. Kuna watu wameweka mikataba, ndo fikra za magonjwa, unaziteka nyara, unaziponda ponda. Mikataba ya magonjwa ponda kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba ya kushindwa fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Achia moto, achia moto damu ya mwanakondoo, fyeka kwa damu ya mwanakondoo.
Fyeka, fyeka kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja mikataba ya wachawi, vunja, vunja mikataba ya ukoo. Amekuwekea mikataba usiolewe, amekuwekea mikataba ukipata pesa ipotee, amekuwekea mikataba ya magonjwa. Haribu kila mikataba ya kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka mikataba yote iliyofanywa juu yangu, mikataba iliyofanywa juu ya mke wangu na familia yake, mikataba iliyofanywa juu ya watu hawa, na ipasua pasua, na ifyekelea mbali, na ivunja vipande vipande mikataba ya magonjwa na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa, fanya shauri nalo litageuza. Na geuza mikataba ya magonjwa na yageuza kwa damu ya mwanakondoo, nikiyaponda ponda, nikiyafyeka fyeka, nikiyakanyaga kanyaga, na haribu kila mikataba iliyofanywa juu ya toa, mikataba ya kuiba nyota, mikataba ya kufunga uzazi, mikataba asiolewe, mikataba ya magonjwa, na ifyeka na ivunja vunja. Imeandikwa, mabaya hayatapata toa wala tauni haitakaribia hemani mwao. Aliyoweka mikataba ya mabaya, mabaya na yarudishia kwake kwa damu ya mwanakondoo. Aliyoweka akamfunga uzazi kwa damu ya mwanakondoo, na funga uzazi wa huyo mchawi kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, achimbaye shimo ataingia ndani kwa damu ya mwanakondoo. Ila kwa sasa nateketeza kila mikataba, na vunja vunja kila mikataba ya magonjwa. Aliyo kwenye masanduku anaachiliwa kwa damu ya mwanakondoo. Aliyowekewa mikataba akawekwa kwenye chupa anaachiliwa kwa damu ya mwanakondoo. Wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Na vaa umbo la moto leo, na wafata kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Yesu alivyouishwa roho yake kaenda kuzimu, akachukua ufunguo wa ufalme, akachukua ufunguo wa mauti na kuzimu. Nami nazama kwenye ulimwengu kuzimu, mahali wamejenga mikataba, naenda naiteketeza mikataba ya magonjwa kuzimu ya bahari, nateketeza mikataba yote ya kuzimu iliyofanywa kwa ajili yao, na ifyekelea mbali, na ivunjilia mbali, na ipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupasua mikataba sasa. Vunja mikataba kwa damu ya Yesu, vunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo, pasua mikataba, teketeza kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, choma kwa damu ya mwanakondoo, wasombe kwa damu ya mwanakondoo. Sema nasomba na wasomba kwa damu ya Yesu, na wasomba kwa moto damu ya mwanakondoo, nasomba hiyo mikataba in Jesus name. Nateketeza hiyo mikataba ya magonjwa kwa damu ya mwanakondoo, na isomba kwa moto dao, kwa moto lao. Je, hamjui neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande? Neno la Mungu ni moto lao. Sema nasomba na haribu mikataba kwa moto lao, na achilia moto, na achilia radi kwa damu ya mwanakondoo. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni likali kuliko panga ukatako hili, ni jepesi hata kuzitawanya nafsi na roho na mafuta na mfupa na viungo vilivyo kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, fyeka kwa damu ya mwanakondoo, vunja kila mikataba in Jesus name. Nataka sasa tuombe sasa, yoyote ambaye amemiliki chochote chako tumvunje, tumpasue, alafu tumpokonye kwa damu ya mwanakondoo. Kama amemiliki uzazi, tunaipasua pasua, tunairudisha. Kuna watu feelings zao zimeibiwa, kuna watu nyota zimeibiwa, kuna watu umevalishwa vazi la magonjwa, lile vazi tutaling'oa, tutalipasua pasua. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo la uwezo wa Mungu leo, yoyote anayemiliki chochote kutoka kwa mwili wangu, chochote kutoka kwangu, nampasua, namfyeka kwa damu ya mwanakondoo, na kuamuru ewe joka, na kuamuru ewe mchawi, achia, achia, achia maisha yangu leo, achia nyota yangu, na kubomoa kwa damu ya mwanakondoo, na kufyekelea mbali, na kuvunjilia mbali. Anayemiliki uzazi achia, anayemiliki nyota achia, anayemiliki kazi achia, anayemiliki tenda achia, anayemiliki mtoto wangu kwenye ulimwengu roho achia, anayemiliki ndoa achia kwa damu ya mwanakondoo, na kufyekelea mbali, na kuvunjilia mbali, achia, achia, achia. Anza kumwamuru sasa, anza kumwamuru, ewe kuzimu achia maisha yangu, ewe kunyota, ewe malaika wa giza achia biashara yangu, ewe mganga na mganguzi achia, achia mikono yangu, na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo, na kufyekelea mbali, na kuvunja vipande vipande. Achia uzazi wangu leo, achia ndoa yangu leo, achia kazi yangu leo, achia mashamba yangu leo, achia nyumba yangu leo, achia, achia mtoto wangu kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka, achia, vunja, achia, pasua, achia, achia, achia. Amemiliki uzazi, unampasua, unamwapisha, unamwamuru achia kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, na mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote kutoka kuzimu ambaye ameshika watu hawa, yoyote kutoka kuzimu ambaye ameshika chochote changu ama chochote cha mke wangu na familia yake, yoyote kutoka kuzimu ambaye ameshika vitu vyote vya watu hawa, na mkamata na mfyeka vipande vipande na mpasua kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, amenizunguka kwa ukingo pande zote, amenifunga kwa minyororo. Nilipolia na kuomba msaada, alizuia maombi yangu, lakini mimi ni masihi wa Bwana. Leo namkamata aliyefunga watu hawa, namkamata na mwapisha. Achia watoto wake leo, achia uzazi wake, achia nyota yake, achia baraka zake, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo na kufyeka, maana sisi ndiyo mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitatukaribia. Enyi malango mlioshika biashara, enyi malango ya kuzimu mlioshika nyota, leo na wabomoa na wafyeka na vunja vunja milango ya kuzimu na ipasua pasua. Achia afya leo, achia mikono. Imeandikwa utaturejeshea afya, imeandikwa utatuponya na magonjwa, maana Baba tuliitwa watu walioachwa. Leo na wakamata walioleta magonjwa juu yetu, na wakamata walioshika afya yetu, na wakamata walioshika nyota, na wakamata na waponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetuma joka likaingia likakuwa kama mauti, na mkamata na mfyeka na mvunja vipande vipande. Inukeni, inukeni enyi malango ya milele, wafalme wa utukufu wapate kuingia. Sisi ndio wafalme wa utukufu, tunapata kuingia na nyota zetu. Achia, achia kwa damu ya mwanakondoo na kufyeka, ewe ibilisi uletaye uasi, na kupasua pasua, ewe malaika wa giza uletaye magonjwa, na kufyekelea mbali aliyeshika nyota leo na kuponda ponda kwa damu ya mwanakondoo, yule mkuu wa ukoo na kufyeka. Achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo, achia watoto wao, achia biashara, achia kazi yao, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru achie kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Sema achia ndoa, achia biashara, achia kazi kwa damu ya mwanakondoo, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo, na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo, na wavunja kwa damu ya Yesu, na wapasua kwa damu ya Yesu. Achia kazi yangu leo, achia. Biblia inasema kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini ipo jambo inazuia mpaka wakati itakapoondolewa. Kuna mtu ako na siri ya uasi, amekuzingira kwa ukingo pande zote, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Ile mamlaka iko ndani yako, imfyeke aliyekaa mbele yako kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, na mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa ile pembe ya Moabu itavunjwa na mkono wake wa kuume utakatwa. Aliyekaa mbele yake kumzuia na ile pembe yake ya uchawi, na mkamata na mfyeka na mvunja vipande vipande na msaga saga na mharibu kwa damu ya mwanakondoo na kuapisha. Ewe kuzimu achia, ewe kuzimu, nyoka wa zamani itapika kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa chochote kilichochema na chochote kilicho kizuri kinatoka kwa baba wa mianga kwa damu ya mwanakondoo. Ewe baba wa mianga, achia baraka zetu. Ewe baba wa kuzimu na kufyeka, ewe joka wa kuzimu na kupasua vipande vipande, anayezuia baraka zetu kutoka kwa Mungu na kufyekelea mbali, maana chochote kizuri kinatoka kwa Mungu. Anayeleta magonjwa na kufyeka na kuvunja vipande vipande, achia leo, achia biashara, achia ndoa, achia, achia na kupasua na ngome yako na kufyeka na kazi yako na kuvunja vunja na kafara zako na haribu makafara zako za kiganga na haribu kafara zako za damu. Achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa, anza kuvunja. Nataka sasa tuharibu ndoa za kishetani. Amepeleka kitu kuzimu akakumiliki, akakufungisha ndoa. Nataka tuharibu ndoa zote za giza, nataka tuzivunje vunje. Alichukua uzazi wako, alichukua nguo yako, akaenda akakumiliki, akachukua nyota yako akakumiliki, akachukua biashara yako akakumiliki. Wewe unatembea kwenye magonjwa kwa sababu gani? Kuna mtu amekumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Unatembea na ufukara kwa sababu gani? Kuna mtu amekumiliki, amekufunga akili, hata biashara hujaianza, amekufunga akili, hata kuolewa bado hujaolewa. Nataka tuvunje ndoa zote za kishetani, tuharibu ndoa zote za giza. Unavunja sasa. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, yule mmiliki aliyenishika kwenye ulimwengu wa roho akanifungisha ndoa ya giza, na mfyeka, na vunja kila ndoa ya kishetani, na haribu kila pete za uchumba, nateketeza watoto wa kuzimu, na wapasua vipande vipande, na wafyekelea mbali, na wavunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye. Anza kuharibu ndoa za kishetani. Ukiharibu ndoa unaharibu pete, unaharibu pia certificate zao, unazifyekelea mbali, unazivunja, unaachilia radi kwenye ulimwengu wa roho, unaachilia moto wa damu ya mwanakondoo. Ivunje vunje kila ngao, ivunje vunje kila silaha, ipasue pasue kila ndoa ya giza. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, na haribu kila ndoa za kishetani, na zivunja vunja vipande vipande, pete zao na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, na ziharibu rei kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa.
Wewe joka uliyemeza nyota yangu na kutapisha kwa damu ya mwanakondoo. Thank you so much, Solomon. Vunja vunja kwa damu ya Yesu, vunja vunja. Daudi anasema simba aliponirukia nilimshika ndevu nikampiga nikamuua. Lazima wewe uvunje wale simba, umewashika ndevu, umewapiga, umeua. Lazima uwafyeke, lazima uwapasue, lazima uangamize kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha kila ndoa ya giza, nasambaratisha yule mwanaume aliyemfungisha ndoa, aliye na mwili na asiye na mwili, namfyeka, nampasua vipande vipande. Imeandikwa, Bwana aliachilia radi kutoka mbinguni. Imeandikwa, Bwana Baba aliachilia moto wa damu ya mwanakondoo. Naachilia moto, naachilia radi, navunja pete za uchumba, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Amezuia ndoa, maana amefungisha ndoa ya kuzimu, na mfyekelea mbali, na mvunja vipande vipande watoto wa kishetani, na wapasua pasua maganga waganga wa kishetani, na wafyeka na wavunja vunja. Amenijia kwa silaha za giza, na mjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa fumo, na mjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa mganga, kwa waganga, na wajia kwa jina la Bwana, na wafyeka na vunja vunja ngome ya kishetani, na haribu ndoa za giza zote, nazisambaratisha, nazisambaratisha watoto na stakabadhi zao, nazifyekelea mbali, nazivunja. Amemfungisha ndoa kuzimu, leo naiharibu, na mkamata yule mkuu wa ukoo, na mkamata yule mzee wa zamani, na mkamata yule babu wa ukoo, na mkamata yule mchawi asiye na mwili, na mkamata, na mponda, na mfyeka, na mvunja vipande vipande, aliyekuja kumfungisha ndoa na kupasua kwa damu ya mwanakondoo, na haribu ndoa zote za giza. Anza kuharibu sasa, haribu, sambaratisha ndoa za giza, sambaratisha serikali ya giza, sambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Ni wewe unaharibu ndoa za kishetani, wewe ndio umefungishwa ndoa, ni wewe unavunja vunja pete za kishetani, ni wewe umevalishwa pete, ni wewe unavunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya Yesu. Vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tutoe chochote ambacho kimeingizwa kwenye mwili wako na kiasili yake ni kuzimu. Kuna watu wameingiziwa mapepo, kuna mapando yamejengwa ndani ya mwili wako. Nataka tuyang'oe mapando ya magonjwa. Nataka leo unatapika kila kitu ambacho Mungu ambayo Shetani ameweka ndani ya mwili wako, mapando ya magonjwa, mapando ya ufukara, unazitapika. Ndio maana kuna wakati fulani fulani unasikia vitu vinatembea kwenye mwili, zile ni machoka zile, zile ni roho za watu waliokufa, zile ni mapepo zile zinatembea kwenye mwili wako. Kuna wakati fulani fulani unashangaa zinatetemeka, zina vibrate, zile ni majoka zile zimepandwa ndani ya mwili wako. Nataka leo tuzinyofoe, uzitapike, uziteme kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu, chochote ambacho kimepandwa kutoka kuzimu, ambaye asili yake ni ya kuzimu, na itapika leo, na inyofoa kwenye mwili wangu, na itoa kwa damu ya mwanakondoo, na iteketeza, na iponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutoa hizo vitu sasa, anza kuziondoa kwenye mwili wako. Amekupandisha magonjwa, amepanda ufukara, anza kuzitapika, anza kuzitoa mapando ya magonjwa, zinyofoe kwa damu ya mwanakondoo, zitapike kwa damu ya mwanakondoo, ziondoe kwenye system yako, ziondoe kwa damu ya mwanakondoo, maana wewe ni mwana wa Ibrahimu. Kwa damu ya mwanakondoo mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitokaribia imani mwako. Anza kuziondoa sasa, anza kuzitapika mapando ya magonjwa, ziondoe kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua, pasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa kila pando Baba ambalo hujalipanda litang'olewa. Imeandikwa kila shoka liko tayari tayari kukata mapando ambayo Baba hayana matunda. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mapando yote yaliyopandwa juu yangu, mapando yote yaliyopandwa juu ya toa, na yanyofoa kwa damu ya mwanakondoo, na yakata kuanzia mizizi, na yang'oa mapando ya magonjwa, na yang'oa kwa damu ya mwanakondoo. Mapando ya ufukara na yatoa kwa damu ya mwanakondoo. Mapando ya kutoka kuzimu yamepandwa na waganga, yamepandwa na mababu, yamepandwa na mansesta, na yang'oa kwa damu ya mwanakondoo, na yafikilia mbali, na yavunja vunja vipande vipande. Imeandikwa kwa rehema za Bwana Yesu aliwekwa msalabani aka vunja laana yote ya Torati ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Lakini kuna mapando inayozuia baraka, na inyofoa hayo mapando ya magonjwa na zitapika. Nafanya kwa damu ya mwana-kondoo, watapike, watapike leo. Leo wanatapika mapando ya magonjwa, wanatapika vitu vyote vilivyoingizwa kwenye mwili, na zitapika leo, na ziondoa kwenye system yao, na ziondoa kwenye DNA yao, na ziondoa kwenye damu yao, na ziondoa kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo damu ya ukoo iliyojaa laana na iondoa kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa hakuna awezaye Kumlaani ambaye Baba umembariki. Kuna mtu amejaribu kumlaani kwa magonjwa, akaweka mapando na yateketeza kwa damu ya mwana-kondoo, na yafyekelea mbali na yavunja vipande vipande, kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayo katika kurukaruka kwake. Hivyo ndio ilivyo laana isiyo na msingi, haitawapata watu hawa kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyekula zabibu chachu meno yake itamganda yeye kwa damu ya mwana-kondoo. Na ng'oa hiyo laana ya magonjwa iliyopandwa ndani ya watu hawa, hiyo laana ya ufukara iliyopandwa ndani ya watu hawa, na ing'oa kwa damu ya mwana-kondoo. Mapando ya magonjwa na yang'oa kwa damu ya mwana-kondoo, na yang'oa na mizizi yake, na yang'oa kwa damu ya mwana-kondoo. Maana sisi ni uzao wa Ibrahimu. Na ng'oa majoka walioingia ndani, majoka wanaofanya kazi nje, na wang'oa na wateketeza kwa damu ya mwana-kondoo, na wafyekelea mbali, na wavunja kwa damu ya mwana-kondoo, na achilia moto, na achilia moto wa damu ya mwana-kondoo, na achilia radi katika jina la Yesu Kristo, na achia, achia, na achia kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, aliye na ufunguo wa Daudi yuko ndani yangu, chochote atakachofunga hakuna atakayefungua. Leo kwa damu ya mwana-kondoo na ng'oa, na chochote nitakachong'oa hakuna atakayejenga. Hayo mapando ya magonjwa, hayo mapando ya ufukara na yateketeza leo, na yateketeza. Aliyefungwa asiolewe akawekewa mapando na ifyeka. Aliyeshika chochote kutoka kwake akamiliki ulimwengu roho, akamwekea mapando ya ufukara, mapando ya magonjwa, anawinda maisha yake na mkamata mfanyabiashara wa mili na roho za watu na kukamata, anayewinda mikono yake na kukamata, umemwekea mapando ya giza na kukamata na kuponda ponda na kafara zako na ziharibu na mikataba yako na ifyeka, niking'oa kila mapando ya kuzimu, niking'oa kila mapando ya magonjwa, nikiwatapisha, nafuta majina za watu wao kwenye madhabahu ya giza, nafuta majina za watu wao kwenye milango ya giza, nafuta majina ya watu wao kwenye ukuta za kuzimu, nazifuta. Aliyepeleka jina na amuru atayarike na kuaibika kwa damu ya mwana-kondoo. Navaa kigao na ngao, na washambulia, na washambulia kwa damu ya mwana-kondoo. Ashindanaye na Bwana atapondwa pondo, aliyefanya chuki juu ya watu wao ataaibika na kutayarika, na watayarisha. Maana mimi ndio Benaya wa leo, mimi ndio shujaa wa leo, mimi ndio Gideoni wa leo. Naangusha moto, naachia moto, ing'oe kila mapando ya kuzimu, ing'oe kila mapando ya ukoo iliyowekwa kwa ajili yao, ing'oe kila kafara za kuzimu, na zing'oa na zinyofoa kwa damu ya mwana-kondoo. Anazitoa toa ule nyoka aliyeleta magonjwa, na mfyeka na mponda ponda kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyemwekea alama ya mauti, nafuta hiyo alama kwa damu ya mwana-kondoo. Nataka tufute alama za kuzimu. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, niko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asinitaabishe kwa damu ya mwanakondoo. Chapa zote za kuzimu nazifuta kwa damu ya mwanakondoo, chapa za magonjwa nazifuta kwa damu ya mwanakondoo, naziharibu kwa damu ya Yesu. Hizo chapa za kumilikiwa kuzimu nazifuta, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye. Anza kufuta alama sasa, alama za magonjwa anza kuzifuta, alama za kumilikiwa anza kuziharibu, alama za ufukara anza kuzifyeka, alama za kuzimu anza kuzivunja, anza kuzivunja. All marks of darkness zifute kwa damu ya mwanakondoo. Sema I erase all marks of darkness by the blood of Jesus. Nafuta kwa damu ya mwanakondoo, nafuta alama ya kumilikiwa, naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufuta alama ya magonjwa, wamekumiliki pale, amekuwekea alama, we hauioni, lakini kwenye ulimwengu wa roho uko na alama. Amekuwekea alama kama mchumba wako, amekuwekea alama kama mmiliki wako, wewe ni mfungwa wake, wewe ni mfungwa, anatumia nyota yako, nyota yako imeibiwa, imeuzwa mbali sana na wewe. Unashangaa mtu fulani anaishi maisha yako, wewe unalala unaota ndoto, lakini kuna mtu anaishi maisha yako. Unashangaa, nimeota niko na pesa, mimi ni tajiri. Unatembea unahisi wewe una pesa, lakini wewe kiuhalisia hauna pesa. Kuna mtu anaishi maisha yako, anatumia nyota yako, ameswap destiny. Sasa amekuwekea alama ya ufukara. Anza kufuta alama ya magonjwa, anza kufuta alama ya ufukara. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila alama ya kuzimu niliyowekewa, alama ya ufukara, alama ya magonjwa, alama ya kushindwa, naifuta kwa damu ya mwanakondoo, naiharibu kwa damu ya Yesu, naisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kusambaratisha sasa, futa alama za magonjwa, futa, futa kwa damu ya mwanakondoo. Alama za kumilikiwa na joka, alama za kumilikiwa na ukoo, ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kuna ukoo ukizaliwa unachanjwa chanjo, hiyo ni alama ya kumilikiwa na babu. Anza kufuta zile alama, usiogope kama umechanjwa, sema nafuta alama zote za mizimu, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu hawekewi alama, lakini kwenye ulimwengu wa roho uko na alama kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka maisha yako yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Sema nafuta katika jina la Yesu Kristo, nafuta kila alama ya kuzimu, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Alama ya ule mtu aliyekuja kunimiliki naifuta, naifuta kwa damu ya mwanakondoo, naifuta katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliyeanza kufuta hizo alama sasa.
Futa hizo alama, tunamaliza in the next 15 minutes. Futa hizo alama kwa damu ya mwanakondoo, ziharibu kwa damu ya Yesu, zivunje vunje, ziteketeze kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Imeandikwa, sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Tutapiga wafalme, tutapiga mataifa, tutapiga farasi na mpanda farasi, tutapiga magari na mwendeshaji. Imeandikwa, tuko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yeyote asinitaabishe. Chapa zote za kuzimu, chapa za magonjwa, chapa za ushirikina, chapa za pombe, chapa za kuibiwa nyota, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Chapa walioweka juu ya toa nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Chapa iliyowekwa juu ya mke wangu na familia yake nazifuta. Chapa za magonjwa nazifuta. Chapa za kushindwa nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Nafuta chapa za kishirikina, nazifuta chapa zote za giza, maana imeandikwa, mimi ni mwana wa nuru, mimi si mwana wa giza. Giza halitoniweza mimi kwa damu ya mwanakondoo. Chapa zote za giza nazifuta vipande vipande, nazifuta, hazitaonekana tena, maana mwilini mwangu nimebeba chapa za Yesu Kristo, maana mwilini mwangu nimebeba chapa za damu ya mwanakondoo. Nageuka na kuwa moto wa damu ya mwanakondoo, nateketeza kila chapa iliyowekwa juu ya mtoto wangu, nateketeza kila chapa iliyowekwa juu ya Solomon, nateketeza kila alama ya mauti iliyopangwa juu ya Florence, nateketeza kila alama ya mauti iliyopangwa juu ya watu hawa, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo, na ivunjilia mbali, na ipasulia mbali, na isagasaga, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuharibu hizo chapa sasa. Sema, nafuta kila chapa ya magonjwa iliyowekwa juu yangu, nafuta kila chapa ya kuzimu iliyowekwa juu ya mtoto wangu, nafuta kila alama ya mauti iliyowekwa juu ya biashara yangu, nafuta kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufuta sasa, anza kuharibu chapa, anza kufuta, anza kufuta hizo chapa, zifute, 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 zifute. Dakika moja tufuta hizo chapa kwa damu ya mwanakondoo. Futa, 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 futa hizo chapa kwa damu ya Yesu. Chapa za magonjwa zifute kwa damu ya mwanakondoo. Alama zote za kuzimu ziteketeze kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja chapa za magonjwa, maana mwilini mwako uko na chapa za damu ya mwanakondoo. Mtu yeyote asikutaabishe. Haribu chapa za magonjwa, haribu chapa za giza. Wewe ni mwana wa nuru, wewe si mwana wa giza, na giza halitokuweza kwa damu ya mwanakondoo. Tukiendana sisi kwa sisi, tukishirikiana na damu ya mwanakondoo, damu ya mwana Yesu Kristo ambaye imetukomboa. Sasa tunashirikiana na damu ya mwanakondoo. Unafuta chapa kwa damu ya Yesu, unafuta chapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tudai nyota yetu, tudai. Amekumiliki kwa muda mrefu, ameshika nyota yako. Sema, achia nyota yangu na amuru nyota yangu ing'ae. Unamwambia achia nyota yangu, nyota yangu njoo, na kuamuru ewe nyota ya familia, na kuamuru ewe nyota ya biashara, na kuamuru ung'ae kwa damu ya mwanakondoo, na kuamuru ung'ae, ung'ae kwa damu ya Yesu. Unaambia nyota njoo, alafu unaiamuru ing'ae. Unamwambia achia nyota, alafu naamuru ing'ae. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Aliyechukua nyota na kufyeka nyota yangu njoo, na amuru nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Nyota ya akili njoo, na amuru nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru biashara yangu ing'ae, na amuru mtoto wangu ang'ae, na amuru kazi yangu ing'ae, na amuru maisha yangu yang'ae kwa damu ya mwanakondoo. Nyota ikirudi, nyota ikirudi ndio wewe sasa. Nyota ikirudi ndio uhalisia wako sasa. Unaanza kuiamuru kwa damu ya mwanakondoo. Nyota njoo, nyota na kuamuru ng'aa kwa damu ya mwanakondoo. Achia ndoa yangu, achia nyota yangu, achia mali yangu, nyota yangu ng'aa kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu navunja chapa za kishetani, vunja. Anza kuharibu sasa, anza kuamuru nyota ije sasa, anza kuamuru, sema na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota yangu leo. Leo nataka nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, nataka nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo. Yesu alimpata Bartimayo akamwambia, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema nataka, yani nataka leo, leo nataka kuona tena, nataka nyota yangu tena. Umeiba nyota sawa, leo naidai, naitaka kwa damu ya mwanakondoo. Leo hatubembelezani, leo nataka nyota yangu, na ikirudi nyota yangu na iamuru nyota ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, yoyote aliyechukuliwa nyota ikashikwa kwenye makaburi ya kishetani, ikashikwa kwenye malango ya kuzimu, leo naitoa, naitoa, namrudishia mwenye haki, na amuru nyota zao zing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Nyota yangu ing'ae, nyota ya mke wangu na familia yake ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Navunja aliyezuia nyota, navunja aliyefunga nyota na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia, achia nyota, achia kazi yao, achia watoto wao, na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali, napigana na wewe kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa Tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Achia nyota leo. Nimebarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Anayezuia baraka yangu kwa kuwa umeiba nyota na kufyeka na kuvunja vipande vipande. Achia nyota ya watu na apisha nyota zilizorudi zianze kung'aa sasa, zianze kung'aa sasa. Biashara ing'ae, maisha ing'ae, kazi zao zing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota leo. Kuzimu leo na kutapisha biashara, kuzimu leo na kutapisha ndoa. Umeiba mali sawa, leo na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali, pasuka vipande vipande. Achia, achia nyota leo, achia, achia kazi leo, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru nyota zao zing'ae, kazi ya ibilisi na ivunja vipande vipande, kazi ya magonjwa na ipasua vipande vipande. Achia nyota leo, achia, achia, achia. Amuru nyota yako ing'ae sasa, anza kuamuru nyota ing'ae. Unadai nyota yako, unaiamuru ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kazi zao kwa damu ya Yesu. Amuru nyota ing'ae, amuru nyota ing'ae in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. We are finishing in the next 5 minutes, 6 minutes. Anza kuomba sasa, anza kuvunja nyota ing'ae sasa, nyota ing'ae. Nataka sasa tujenge madhabahu ya damu ya mwanakondoo, tujenge madhabahu ya damu ya Yesu, alafu tuweke ulinzi. Unajenga madhabahu alafu unaweka ulinzi, unajenga madhabahu alafu unaweka ulinzi wa damu ya Yesu, unaweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Lakini sasa endelea kudai nyota yako, endelea kudai nyota yako sasa, endelea kudai nyota yako. Sema, achia nyota yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia watoto wangu, achia uzazi wangu, achia kazi yangu, achia mikono yangu, achia akili yangu. Leo nadai nyota yangu, leo nataka nyota yangu, nataka nyota yangu. Kama vile Bartimayo alisema nataka kuona tena, nami leo nataka nyota yangu. Kama iko kuzimu, nalituma neno, nalirudisha nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa Baba, ulituma neno kuwaponya watu wako na kuwatoa kwenye maangamizi. Nami nalituma neno, nalituma neno mahali Baba nyota za watu wao zimefunga, nalituma neno ikusanye nyota zote kwenye ulimwengu wa roho, ikusanye, irudishie mwenye haki kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa Baba, utakipendua, utakipendua hicho kiti cha enzi nacho kitaonekana tena. Hicho kiti cha enzi cha familia cha uchawi na kipendua pendua, achia nyota. Hicho kiti cha enzi cha familia cha magonjwa na kipendua pendua na kifyeka pale akapo shetani kwenye maisha ya watu hawa, pale akapo shetani analeta magonjwa kutokea pale, anaiba nyota kutokea pale na kibingirisha chini hicho kiti chake cha enzi na kiponda ponda kwa damu ya mwanakondoo, wasaidizi wake na wafyeka fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota leo, leo naamuru nyota zao zing'ae, naamuru biashara zao zing'ae, naamuru watoto wao wang'ae kwa damu ya mwanakondoo, naamuru afya zao zirudi, naamuru majeraha yao yapone kwa damu ya mwanakondoo. Mwenye haki hata akipita kwenye moto hatachomeka. Mwenye haki akiomba kwa bidii inafaa sana. Leo tunaomba kwa jina la Yesu, achia nyota. Tunaomba kwa damu ya mwanakondoo, achia, achia. Ewe joka uliyetupwa chini na kufyekelea mbali, enyi waganga na wapiga na upofu kwa damu ya mwanakondoo, hamtaona biashara yao, maana biashara imeng'aa kwa damu ya mwanakondoo. Na wafyekelea mbali na wavunjilia mbali manyoka za kichawi na zifyeka, wafuga mapaka na wafyeka, wafuga mapaka na wavunja vunja vipande vipande, wanaokula biashara na wafyeka fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Achia, achia kazi zao. Ewe mwizi unaongoza kwenye anga na kufyeka, ewe mchawi unaongoza kwenye bahari na kupasua pasua, ewe mchawi kwenye mapango na kufyeka na kubingirisha chini na kuvunja. Achia, achia, achia nyota za watu hawa, achia kazi zao, achia, achia, achia. Ewe mkuu wa ukoo, enyi mizimu ya ukoo, na washambulia, na washambulia kwa damu ya mwanakondoo. Mizimu ya familia na ishambulia, achia, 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 achia. Unayekuja kama monitoring spirit na kufyeka, unayekuja kama familia spirit na kupasua vipande vipande, achia, achia na vunja kila pattern ya magonjwa kwenye ukoo, na vunja kila pattern ya ufukara kwenye ukoo, na ipasua pasua na fyeka na achilia moto madhabahu ya ukoo iliyoshika nyota, na ifyeka madhabahu ya ukoo aliyepatia baba, aliyepatia familia kwenye shetani, na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika, vunjika, pasuka vipande vipande, vunjika na kusaga kwa moto lao, na kuachia moto wa damu ya mwanakondoo, na kusomba na gharika ya damu ya mwanakondoo, na kusomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na kufyekelea mbali na kuvunja vunja vipande vipande. Achia, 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 achia nyota yao, nyota yao ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kujenga madhabahu.
Unajenga madhabahu ya damu ya Yesu. Sema katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia. Leo najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu ya ushindi in Jesus name. Mimi kama Alex najenga madhabahu juu ya mke wangu na familia yake. Mimi kama Lisa najenga madhabahu juu yangu na biashara yangu. Mimi kama Solomon, unajitaja sana, unajitaja we, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia. Enyi malango ya magonjwa hamtanifikia, kwa kuwa nimejenga maisha yangu kwenye ngome. Jaribu kujenga tu maisha yako madhabahu ya damu ya Yesu, utashangaa hakuna atakaye kugusa. Anza kujenga sasa, anza kujenga madhabahu. Unajenga madhabahu ukiweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Sema naweka ulinzi wa damu ya Yesu, najenga madhabahu, najenga madhabahu ya moto, najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo, najenga biashara yangu, monitoring spirit nazifika kwa damu ya mwanakondoo, najenga biashara yangu kwa damu ya Yesu, najenga ndoa yangu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kujenga sasa, jenga madhabahu. Tunamaliza, tunamaliza, tunakaribia kumaliza. Jenga madhabahu kwa damu ya Yesu. Jenga, jijenge sasa, jijenge. Mtoto wako mjenge, biashara yako ijenge, familia yako ijenge kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Alafu unaweka ulinzi wa damu ya Yesu, unaweka ulinzi kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Imeandikwa, ikiwa watu wangu nilioita kwa jina langu wakiacha njia zao potofu na wakiniomba kutoka mbinguni, Baba utawasikia na utawaponya na nchi yao. Leo kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka. Imeandikwa, nikamwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi, wala waovu hawatamwonea, nitawaponda mbele zao. Najenga madhabahu sasa, navaa mamlaka kama mwana wa Daudi, navaa mamlaka kama mtenda kazi pamoja na Kristo, navaa mamlaka kama mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia. Najenga watu hawa kwa madhabahu ya moto ya damu ya mwanakondoo, najenga biashara yao, maana imeandikwa, kwa mkono wa Zerubabeli atajenga msingi na kwa mkono wake atajenga nyumba ya Bwana. Maana Baba walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli, nami kwa damu ya mwanakondoo najenga maisha yao kwa mkono wa damu ya mwanakondoo, najenga biashara yao, najenga ulinzi, naweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, umezungusha milima juu ya Yerusalemu kwa damu ya mwanakondoo, na macho yako Baba inakutazama, inatazama wale wanaokuabudu leo kwa damu ya mwanakondoo. Malaika wa Mungu Baba hufanya matua kuwalinda wale wanaokuabudu katika jina la Yesu Kristo. Najenga, najenga, namweka malaika wa moto alinde makazi yao, alinde kazi yao, alinde biashara yao. Naweka moto wa damu ya mwanakondoo, nafyeka anaizuia, nateketeza anaizuia, na kupasua vipande vipande anaizuia Jehova asijengwe kwa madhabahu imara, na kufyeka ewe babu ukoo unayemfuata usiku na kupasua pasua, ewe nyanya unayemfuata unavaa umbo la paka unamjia kwenye ndoto leo na kufyeka na vua umbo lako leo, atakuona kwa umbo lako na atakupasua kwa umbo lako, maana imeandikwa, upindo wa rinda yake itainuliwa juu ya uso wake, aibu yake itaonekana na mataifa kwa damu ya mwanakondoo, na uchi wake utaonekana na wafalme. Ewe nyanya unayevaa umbo la paka, ewe nyanya unayevaa umbo la nyoka, ewe babu, ewe mchawi mganga unayevaa umbo la wanyama na kuvua umbo leo kwa damu ya mwanakondoo na kufyeka, unayezuia asijenge madhabahu yake juu ya mwamba imara na kupasua vipande vipande. Ewe babu unayekuja kwenye ndoto na kufyekelea mbali, uliyemfunga unayemfuata sana, ewe spiritual spouse unayekuja kula biashara yake na kufyeka, maana watu hawa wamejengwa kwa madhabahu ya chuma, wamejengwa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Naweka ulinzi wa damu ya Yesu. Endelea kujenga ukiweka ulinzi, sema najenga madhabahu yangu kwa damu ya mwanakondoo, najenga biashara kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Jenga, jenga sasa, jenga kwa damu ya Yesu. Endelea kujenga, endelea kujenga kwa damu ya mwanakondoo. Najenga biashara kwa damu ya mwanakondoo, najenga maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo, najenga huduma yangu kwa damu ya mwanakondoo, najenga watoto wangu kwa damu ya Yesu. Anza kujenga sasa, endelea kujenga, endelea kujenga. Kama unahisi kuna mtu anazuia, sema na kufyeka anaizuia na kupasua vipande vipande, ila kwa sasa najenga maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo, najenga ndoa yangu kwa damu ya Yesu. Alafu unaweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, unaweka ulinzi wa damu ya Yesu, unaweka ulinzi kwa damu ya mwanakondoo, unaweka ulinzi, unaweka ulinzi sasa. Nataka sasa tuweke sheria kwenye ulimwengu wa roho. Sema naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote akishika jina langu, yoyote akipeleka chochote changu kuzimu, naamuru apasuke vipande vipande, aibike na atayarike. Akishika nguo, akipeleka jina langu kwa madhabahu yao, akipeleka jina langu kwa madhabahu ya rafiki yake, akipeleka jina langu kwa madhabahu za kuzimu ya juu, kuzimu ya chini, naamuru leo avunjike vipande vipande. Jina langu ama chochote ambacho kimetoka kwangu na kigeuza kinakuwa damu ya mwanakondoo.
Na kigeuza kinakuwa moto katika jina la Yesu Kristo. Iwatayarishe, iwaunguze, iwateketeze kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuweka sheria sasa. Yoyote unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Leo katika jina la Yesu Kristo naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, naweka sheria kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote anayepeleka jina langu kuzimu, naamuru apasuke vipande vipande. Yoyote anayenifungia mafundo, naamuru apasuke vipande vipande. Yoyote anaenda kunishtaki kuzimu, anashtaki watoto wangu ama anashtaki ukoo wangu, na muamuru apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Eka sheria sasa, tunakaribia kumaliza. After hapo tunamaliza, after hapo tunamaliza kwa damu ya mwanakondoo. Anakumonita alafu anakupeleka jina lako kuzimu, muamuru apasuke vipande vipande. Anavaa umbo la kipepeo, anakuja anaingia kwenye mijusi, anakumonita, anakumonita, anakufatafata, alafu anapeleka information kuzimu. Eka sheria sasa, akivaa umbo la paka, akivaa umbo la mnyama, akipeleka huko tu anaungua, anateketea kwa damu ya mwanakondoo. Weka sheria sasa, anza kuweka sheria kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Eka sheria, eka sheria sasa. Yoyote anayepeleka jina lako kuzimu, na eka sheria kwa damu ya mwanakondoo, avunjike vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Tunakaribia kumaliza, anza kuweka sheria sasa, anza kuweka sheria kwa damu ya mwanakondoo. Eka sheria, eka sheria. Nataka wewe ndio uombe sasa. Eka sheria, naweka ulinzi wa damu ya Yesu in Jesus name. Naweka sheria, yoyote akipeleka jina langu, akipeleka vazi ama chochote changu ambacho kiko kuzimu, na kiteketeza, na amuru apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Tunamaliza in the next 2 minutes. Kwa damu ya mwanakondoo, naeka ulinzi wa damu ya Yesu. Thank you so much Solomon. Kwa damu ya mwanakondoo, eka sheria sasa. Mahali ulipo eka sheria kwa damu ya mwanakondoo. Akipeleka jina avunjike vipande vipande. Naweka sheria katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Thank you so much Lish. Kwa damu ya mwanakondoo, eka sheria na wanyonga kwa damu ya Yesu. Thank you so much Solomon. Na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Akipeleka jina langu aungue kwa damu ya mwanakondoo, avunjike vipande vipande. Thank you so much Florence. Kwa damu ya mwanakondoo, eka sheria kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Thank you so much Cindy Walk. Kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote awaye akitokea, akipeleka jina, akipeleka vazi, ama alipeleka chochote kuzimu, na amuru ataharike na kuaibika na mfyeka vipande vipande. Akipeleka jina langu ama jina la mke wangu na familia yake, na amuru apasuke vipande vipande. Naweka sheria, naweka muhuri wa damu ya mwanakondoo. Aliyepeleka chochote cha watu hawa, aliyepeleka ama ambaye anayekusudia kupeleka, na mkamata na mawazo yake ya kishetani, na mkamata na akili zake za giza, na mkamata na mponda vipande vipande. Naweka sheria kwenye ulimwengu roho. Akipeleka jina la watu hawa, akipeleka jina la Lilian, akipeleka jina la Florence, akipeleka jina, na mfyeka, na mfyeka, na mvunja vipande vipande. Akivaa umbo la mjusi apasuke vipande vipande. Akipeleka vazi, akipeleka mafundo yake ya kiganga, na amuru avunjike vipande vipande, na mpasua pasua, na mfyekelea mbali, na mtuma malaika amtayarishe na kumwaibisha, na vaa kigao na ngao, na washambulia anayepeleka jina, na mshambulia anayepeleka kazi. Naweka sheria kwenye ulimwengu roho katika jina la Yesu Kristo. Jina langu lisitajwe kuzimu, naweka sheria. Jina la mke wangu na familia yake lisitajwe kuzimu, jina za watu hawa lisitajwe kuzimu, na yageuza jina yao inakuwa damu ya mwanakondoo, inakuwa moto, moto damu ya mwanakondoo. Akishika jina, akitaja jina lao, na amuru ataharike, aibike, apasuke vipande vipande kwenye ulimwengu wa roho, avunjike, na kwenye ulimwengu wa damu na nyama apasuke vipande vipande. Imeandikwa, malaika wa Mungu alimpiga Herode Agripa, Herode akaliwa na changu akafa. Nami naamuru malaika wa Mungu apige yule mshtaki, apige yule mganga, atayarike na kuaibike, apasuke, aliwe na chango ya afya. Imeandikwa, waliofanya hasira juu ya Israeli nyama zao ziliooza wangali wamesimama kwenye miguu yao. Nami naamuru aliyefanya hasira juu ya watu hao, nyama zake zimoze, aibike yeye. Aliyechimba shimo ya mauti aingie yeye, aliyetupa magonjwa aingie yeye. Maana imeandikwa, mabaya hayatapata watu hawa, wala tauni haitakaribia hemani mwao. Kama anapanga kupeleka jina, kama anapanga kupeleka chochote ambacho kimetoka juu ya watu hawa, kipeleka chochote, kupeleka biashara, kupeleka mchumba wake, kupeleka kazi ama chochote, Baba namkusanya na wakusanya waganga.
Wanaokaa kwenye kikao na sambaratisha ile vikao vya uharibifu wanaopeleka majira, na sambaratisha kile kikao cha faraga cha kuzimu, na kisambaa na kisambaratisha leo, na kifyekelea mbali, na achia tufani, na achilia moto, na achilia gharika ya damu mwanakondoo, na wafyeka, maana tunapigana vita vya rohoni, na wapasua vipande vipande, na waangamiza. Akipeleka jina apasuke, akipeleka mavazi avunjike vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Wakala wa kuzimu leo na wateketeza, wakala wa ibilisi leo na wafyekelea mbali, na wavunjilia mbali, na wapasua. Kifo na kiwapate wachawi ghafla, wakufe wangali hai, na washusha pande za mwisho za kuzimu, na washusha pande za mwisho za kuzimu, na wafunga, hawatafanya kazi tena. Roho za watu waliokufa ambayo inaandama watu hao nazifunga kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefungwa nyanya mchawi anafanya kazi za kichawi ili akuje afunge watu hao, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Walio na mwili na wasio na mwili, binadamu ndani ya binadamu, na wafyekelea mbali na wavunjilia mbali roho za watu ambazo zinatumika kuzimu kuingia ndani za watu ili kuiba nyota, na zinyofoa na zinyofoa na zifunga na zishusha pande za mwisho za kuzimu, na achia moto. Akipeleka jina taarike, akijenga madhabahu apasuke vipande vipande, akitoa kafara, kafara yake na ikataliwe kwa damu ya mwanakondoo. Atumie pesa mingi kubai ng'ombe, atumie pesa mingi kubai biashara, atumie pesa mingi kutoa kafara, lakini akitoa kafara ile damu na ichanganya na damu ya mwanakondoo, kafara yake iharibike kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia aibu, na achilia hasara juu ya wachawi na waganga, wale madevil worshiper wanaosumbua familia yangu, wanaosumbua familia ya mke wangu, na wakamata kafara zao na zitia damu ya mwanakondoo na wafyekelea mbali. Wasaidizi wa kuzimu na wapasua pasua, akiazima madhabahu na mkamata, akijenga madhabahu ya kuazima juu ya watu hawa na mkamata, na bomoa madhabahu ya kuazima, na bomoa kafara za kuomba, na bomoa kafara za usaidizi, na zifyekelea mbali, na zivunjilia mbali kafara zote za mizimu ya ukoo zilizotolewa kitambo na zinazotolewa sasa na zile zinapangwa kutolewa, na zivunja vunja vipande vipande, vunjika vunjika, pasuka pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Maana sisi tumeitwa kwa jina la Bwana, sisi tumeitwa kwa jina la Bwana wa majeshi, in Jesus. Na bomoa na bomoa leo hata misingini, na bomoa kwa damu ya mwanakondoo, na fyekelea mbali, na vunjilia mbali, achia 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 kwa damu ya mwanakondoo. Tumejengwa kwa mwamba imara, tumejenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Leo tunabomoa madhabahu ya ukoo, tunayafyekelea mbali kama vile Gideoni alivyovunja madhabahu, nami nayavunja na yateketeza maandiko ya kishetani yaliandikwa kwenye ukuta ya kishetani, na zifyekelea mbali. Aliyepandika jina, aliyeandika jina kwenye kuta za kuzimu, nazifuta nazifuta. Aliyejenga mafundo na yapasua pasua vipande vipande, anayeroga kwa vitabu na kupasua pasua na teketeza vitabu za kishetani na zivunja vunja, anaenda kinyume na maisha ya toa na kufyekelea mbali. Maana imeandikwa, Bwana umetutangulia, umesawazisha milima, umevunja malango, hakuna atakayejenga yoyote awaye. Anayejenga malango ya magonjwa yoyote awaye, anayejenga malango ya ufukara yoyote, anayejenga ukuta za kishetani leo na mbomoa bomoa na mfyekelea mbali. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Walimuita Bwana katika dhiki yao, Bwana akawaponya na shida yao. Imeandikwa, Bwana alivunja malango ya shaba, Bwana alivunja mapigo ya chuma, nami nayavunja yale mapigo ya moto na yafyekelea mbali. Malango ya kuzimu na yapasua pasua, malango ya magonjwa na yafyekelea fyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kumfungisha ndoa na mkamata, aonywae mara mingi akishupawa shingo, shingo yake itavunjwa na dawa haitopatikana. Yule mganga aliyeonywa mara mingi anaendelea kumwandama watu wao. Yule mchawi devil worshiper aliyeonywa aachane na mke wangu na familia yake, lakini anaendelea kuroga. Leo namkamata, napinda shingo yake na ivunjilia mbali na iteketeza leo, na vunja vunja pingu za magonjwa na zipasua pasua milango ya kuzimu na ifyekelea mbali leo kwa damu ya mwanakondoo. Tunatoka, tunatoka kwenye vifungo, tunatoka, tunatoka kwenye magereza ya magonjwa, tunatoka wote, tunatoka wote, tumeregeshewa mali yetu, tumeregeshewa afya yetu kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa utatuponya na magonjwa, imeandikwa utaturejeshea na afya. Leo tunatoka na nyota zetu, anayezuia na kuponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Leo Baba, naitisha utisho wa mbinguni, naitisha miujiza, maana unampenda kupendaye, akuombaye kwa bidii atakuona. Naam, utajiri na heshima ziko na leo. Tunapokea heshima, tunapokea hekima, tunapokea miujiza kwa damu ya mwanakondoo. Tunaachilia vivuko in Jesus name kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia tunawakamata waliokweza na shetani wakakaa kwenye nafasi yotoa leo, na washusha na washusha wakala wa kuzimu waliokaa kwenye nafasi yao, na washusha kwa damu ya mwanakondoo. Aliyevaa umbo anajifanya ni watoa, lakini ametoka kuzimu, na mpasua pasua na mfyekelea.
Imeandikwa tuchunguze kila roho kama zimetoka kwa Bwana. Roho zote za magonjwa, roho zote za kuzimu na zikamata na zikusanya na achia moto iteketeze, ivunje vipande vipande. Wanataarika na kuaibika, maana sisi ni wakala wa mbinguni, maana sisi ni masii wa Bwana, sisi ni mapako mafuta wa Bwana. Leo na wadondosha wakala wa kuzimu na wafyekelea mbali na wavunjilia mbali malaika wanaovaa umbo za watu na wafyekelea mbali. Aliyevaa, aliyetengeneza replica, aliyetengeneza kopi akajifanya na watu hao, akaanza kutembea kwenye nafasi yake na wadondosha. Aliyechukua nafasi yake kwenye kazi na wadondosha. Aliyechukua nafasi yake kwenye ndoa na kudondosha. Ewe ibilisi uliyevaa umbo la binadamu na kufyeka, ewe shetani kati ya binadamu na kuangamiza leo na kufyekelea mbali mipango yote iliyopangwa kuzimu na ipangua pangua, mipango iliyopangwa juu ya toa na ipangua pangua, mipango ya mauti na ipangua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Tumwomba haya kwa kuamini, amen. Kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, usiogope, endelea kuomba tu, endelea kuomba. In Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo.